Sasa, how many children do you have right now?
Kwa saa hii naweza sema tumepoteza watoto wawili, nimehave two miscarriages. Kwa saa hii hatuna mtoto, but Mungu atatubless siku moja.
No. But the other day nilisikia you are pregnant.
Ah, ah.
It wasn't true. Tell me the truth.
I'm not. Pastor, mimi sina mimba.
You are not.
Sasa bwanangu ako hii hali, tutapata aje?
Kai. Sasa unataka kuniambia you don't do anything. Kuna mtu ameandika hapa akasema Kanyari anapenda udaku sana. Kanyari ameanza ile udaku yake.
Ah, sasa umeanza udaku.
No, no, please tell me. You don't do anything.
I don't, Pastor, I don't.
Jesus, and how do you survive you? On that beauty. Tuambie ukweli usidanganye. Racheal, ongea ukweli.
Eh?
How do you sort your issues?
Pastor. Niko tu, Pastor, mi niko tu.
Unaoga na maji baridi and you sleep.
Yes, yes.
And you pray in Jesus' name.
Amen. Yes. Hiyo pepo ya inataka kunidistract nikuwe kwa hiyo hali na ikemea in Jesus name.
I rebuke the spirit of anything. I want to sleep.
Sitaki hiyo hali inikujie.
Racheal, hiyo unaweza kemea kweli ukweli wa Mungu. No, fire. Fire in Jesus' name. Fire in Jesus' name. I fire. Hiyo hata uitie moto kwanza ndio inaongezekanga hiyo.
Eh, ah, ah. Aki Pastor.
You cannot rebuke that spirit. I'm telling you, Racheal.
That spirit naikemeanga daily.
Kai. Na Racheal, wewe unaka masekreti admirer
Eh, pastor. Wako wengi.
na unawakataa.
Eh, na wa block.
Unawaambia in the name of Jesus, I don't want to see you.
Eh.
Wow, wow.
Na wewe si umesema pia bibi alienda, unazimaliza aje?
Hata mi nakemeanga in the name of Jesus.
Umesema huwezi kemea.
Unaona, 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 unaona. Unaona watu wanakutana waizi wawili alafu wanaambiana wewe unafanyagaje ukiiba, mi siibangi. Unaambia, mimi what do you Racheal, you. Unaona nimeongea ukacheka sana wewe.
Hapana, hata wewe unamaliza aje basi?
Si unaona nimecheka hata mimi. I rebuke that spirit in Jesus' name. Fire, fire. I surround myself with the blood of Jesus.
Amen.
I close every gate of demons in Jesus' name.
Hata mimi hivyo hivyo, hata mimi hivyo hivyo, hiyo spirit naiombeanga sana.
Eh, oh, sawa Racheal, God bless you so much.
Thank you so much, Pastor. Utukumbuke tu kwa maombi sana, kwa maombi sana, kwa maombi.
Racheal, nitakuombea. I hope umepokea hiyo my 10,000 kamchango kangu kadogo, na nitaendelea kusupport my dear, and I love you so much. I'm very happy today nimekutana na Racheal, celebrity. Racheal is a celeb.
Asante sana, asante sana,
Nimekutana na celeb today.
asante, asante.
Thank you, Racheal. Bye bye. God bless you.
Aya.
Umesikia hiyo story yenye Racheal alikuwa anasema ya kwamba she lost her two babies, like she got miscarriage sometimes ago, akapata miscarriage mara mbili. Alafu unapata watu hapo TikTok, hapo online wanamuita yeye ni tasa. Nyie hamkumbuki ile siku yenye Cindy alisemanga huyo tasa hata hawezi kuja hapa akaongea? Can you imagine you refer someone like that? Na yeye ni msichana. Unajua kuna vitu zingine Hata kama especially kama sisi tunapenda udaku, kama wale wenye wanapendanga kuongea mambo mengi, kuna vitu zingine ukifika tu hivi kujaribu kuzipronounce unazihold. You hold them. Kama sisi tunakuanga watu wa vitina, watu wa mshene, but kuna vitu zingine hauwezi ongea. After me watching this video yenye walikuwa wanacheza game ye na Pastor Kanyari, akiambianga Kanyari like she lost her two babies kwa miscarriage, that actually feels her, you understand? For example, sasa watoto wangekuwa hapa, Racheal angekuwa the best happy lady ever, the best happy lady ever, unaona? For example, sahii Otuoma amekufa, amemwachia watoto, angependa hao watoto, hata ingefika mahali achange hao watoto kwa jina ya Otuoma, yaani wakuwa wanaitwa sasa Ezekiel Otuoma wenyewe. So let's just stop. At least saa zingine tunafanya mtu ana feel down, especially mtu mwenye hana watoto, unaona, sasa anaanza kufeel like I wish Otuoma angeniachia mtoi, unless wale watoto wenye Otuoma ameacha wale wa kando maybe wafike mahali wamshow love to her, you understand? Because Racheal ni ule mtu mwenye ata make sure amelinda as long as something inatoka kwa Otuoma, something belongs to Otuoma, atailinda forever. So like guys, let's stop actually calling her tasa. Mi hata sijawahi patana na hii video akisemanga yeye ali miscarriage. Mi nilikuwa nadhaningi maybe bado hajakuwa na ile, yani maybe hajafika ile time ya kuhave mtoto, but kama alishakuwa asha have miscarriage, then that one hits so deep actually. So guys, yeah.